Asalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, tupo na Nasra Matola, tupo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Kipindi chetu ni kile kile cha jana jamani, tunaendelea na kipindi chetu. Kipindi chetu kilikuwa kinahusiana na baadhi ya watu wanasema kwamba mwezi wa Ramadhani unamkondesha mtu.
Unawakondesha
Unawakondesha.
wakati wewe unanenepa.
Na nenepa na sijali. Watu wanalalamika mwezi unawakondesha.
Hawa babaifu tu wazingua wazinguaji.
Mbona mimi nanenepa?
Wazinguaji tu hawana lolote.
Mwezi wa Ramadhani haumkondeshi mtu jamani, unajikondesha mwenyewe na mambo yako na mawazo yako.
Na kwa nini unawakondesha?
Kwa nini uwakondeshi?
Kisayansi vitu ambavyo vinasababisha mtu akonde ni vingine kabisa, sio Ramadhani. Yaani katika ukienda katika sayansi vitu vinavyosababisha mtu akonde, Ramadhani haipo. Mawazo, ushaona eh? Umasikini, umeona bwana stress, sonono.
Kambwana sawa sawa. Asa
Kwa hiyo yani Ramadhani haipo.
haihusiki.
Usiki kabisa na mtu kukonda.
Hivi wewe unafunga halafu kwanza una imani. Una imani ya kufunga kwamba mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kabisa usiku unanuia kwamba wewe unafunga.
Mm. Mm.
Halafu funga yako wewe huna wasiwasi. Umepika futari zako zipo pale, Jioni unafuturu vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Kukonda kuna kujaje?
Hata kama una futari ukondi.
Na hata kama hauna futari nzuri, yani kwamba wewe umetia tu nia nifunge, yani unafunga yani kwa moyo huu mmoja,
Mm.
Mmoja.
haukondi. Yani huu upate futari usipate futari.
Ukondi.
Kwanza unajua kufuturu sio mpaka upate futari. Uongo mbwana? Kufuturu sio mpaka upate futari, sijui maji tu, hata ukipata tende.
Maji tunatende mpango maisha. Kule ni kula.
Sio kufutari, kufuturu useme nipate pale futari sijui magimbi sijui
Tatizo
Mtu anajua ndio kufuturu ile.
viazi vyakula kibao, hapana.
Hapana.
Ukipata maji tu.
hata vyakula vikiwepo pia viko, ukifuturu vitu vingi kama una mawazo pia bado utanenepa.
Mm. Muda ukifika wa kufungulia Ramadhani, ile siku imeisha sasa, muda wa kufungulia. Ukichukua maji na tende au ukichukua tende tu kitafuna hivi, pale ndo umefuturu.
Eh.
Au ukichukua maji ya kunywa hivi ukinywa, pale ndo umefuturu. Sasa watu wengi wanachanganya unajua.
Haijalishi wewe pale umeandaa uandae vyakula kibao, hapana.
Wanataka mpaka wale maharage, njugu mawe, nini, maboga,
Pale unakula. Pale unakula. Ila kufuturu itakuwa ile muda wa kufungulia ukifika, tunachukua kama ni maji unakunywa, pale ndo unafuturu.
afuturu.
Yaani na sababu watu ndio maana wanasema wanakonda kwa ajili ya kufunga, sio kufunga ni kula.
Kula.
Yaani mtu anafikiria anafanyaje, anajua asnati. Anawaza. Sasa kinachomkondesha ni yale mawazo. Yaani mimi leo nimeamka na 1000 tu. Sasa 1000 hii mimi nitanunua nini, nitafuturu nini?
Mm.
Nimefunga acha kufuturu hasina.
Mm.
Huwezi kunenepa.
Wewe maji ndio shilingi 100. Katika 1000 ile kuna ndoo ngapi? Wewe utakunywa ndoo ngapi kwa siku? Kunywa maji kikombe chako kimoja tu, hata kikombe hakitimii. Tayari ushafuturu.
Nyinyi wote mnaokonda mna vitu ambavyo vinawakondesha, sio Ramadhani.
Wana mambo yao. Mm.
Alafu ushauri wangu tu ambao mimi naweza nikawashauri kidogo, ukiona kitu ambacho kinakupa mawazo achana nacho.
Mm. Utakuta Ramadhani ya tano mtu anapiga simu anaomba nguo ya sikukuu.
Hasa Ramadhani ya tano wataka ununuliwe nguo ya sikukuu.
Ndio vinachowakondesha hivyo.
Ndio vinavyokondesha hivyo.
Umeona bwana, ndio vinavyowakondesha hivyo.
Na hicho ndio kinachofanya wananyong'onyea.
Yaani mtu yaani hicho
Yaani mtu kakaa anafikiria nguo ya sikukuu.
Ramadhani ya tano.
anafikiria
Alafu mtu mzima kabisa na watoto wake, sawa si watoto
yaani mtu mzima, yaani mwanamke utakuta ndani na mumewe apiki futari, yaani
wanagombana.
Mm.
ampiki mumewe daku akala akafikiria kesho nifunge, anafikiria
Mm. Mm.
Anamuuliza nguo kila muda.
anamwambia akiingia akitoka, mume wangu mimi sina nguo ya sikukuu. Nguo ya sikukuu.
Mm.
Wewe nguo ya sikukuu ya nini? Kwani nguo una nguo ya sikukuu, una nguo ya kitu gani?
Ndio kwanza chungu cha 4 leo si cha 5, nguo ya nini? Yaani hapa ujue abaya nimeyaona hayo maabaya nakwambia.
Na sasa hivi nakwambia imepanda laki sina
Yaani nakwambia viatu wewe vipi? Sasa hapo lazima utakonda. Maana kwanza unajikondesha.
ndio vinachowakondesha.
Inachokondesha sio Ramadhani.
Kama kweli utapata nguo ya sikukuu basi utapata tu. Wewe usiwe na wasiwasi, yaani usimpigie mtu kelele mpaka akakosa amani, mpaka baba yako anashindwa hata kufuturu vizuri.
Mm.
Anakufikiria wewe na kelele zako.
Na sasa wewe unamsababisha yule mwanamume akonde. Maana sasa anafikiri mke wangu hana hata amani.
Unamkondesha.
Unajua wanaume, mwanamume aliyekuwa sahihi akiona mke wake ndani hana, yani hana raha, na yeye anakosa raha kabisa.
Na hata yeye mwenyewe anakosa raha.
Na unaweza pia ukamsababishia pia funga yake.
Na ndio inasababisha kumkondesha.
Funga yake pia isipokelewe.
Unaweza kumharibia hadi funga yake.
Anaweza akataka hata dhulumu kwa hiyo ili akununulia
Ili mradi
Imradi
wabaya.
akuridhishe mkeo.
akufurahishe wewe kwa sababu anataka kuona ukiwa na furaha, lakini furaha yako haioni kwa sababu unataka habaya.
Au watoto wana nguo. Sio bana watoto. Sitawanunulia bado muda upo. Kadri muda unapokaribia ndio bei zinaongezeka. Sio bana sio.
Yaani inabidi tujiandae, unataka kujiandaa na nini wewe? Mbona ujiandae na kuswali?
Ujiandae.
Kama kweli mjiandaaji kweli.
Anajiandaa na abaya.
Na abaya tu.
Wewe unajiandaa na abaya, bado ujiandae kesho yako ijui itakuwaje.
Nitafungaje mimi?
Nimefunga je au nafunga hivi, kesho nitaamka mzima mimi? Je, nitaamka labda nimepata umauti, je nimejiandaa nini? Unajiandaa baya kweli uko sawa?
Funga zangu nazo zifunga zinasui, lakini unakaa unafanya kazi kupiga kelele ya nguo chungu cha pili.
Chungu cha pili rafiki yangu.
Watu wengine jamani, sema akauli.
Wanasababishia zao ba stress, wanakonda. Na wao wenyewe pia wanakonda pia.
Na wenyewe anakonda.
Wanakondeshana.
Wanakonda.
Alafu wao Ramadhani inakondesha.
Mnakondeshana, mnasingizia kwamba Ramadhani nafanya mtu anakonda. Hapana.
Sio Ramadhani, sisi wenyewe.
Mnakondeshana wenyewe. Na deki unafanya kazi ya kuulizia nani nguo ya Idi chungu cha kwanza. Mtu anaweza kumfungulisha hata akakuweka makofi.
Watu wanatoka jela, mabonge. Jela.
Ana relax tu anazoea.
Suluba, msosi wa ovyo ovyo, na watu wanatoka mabonge sana Ramadhani mwezi mmoja tu rafiki yangu ukonde na kukondesha nini?
Hapo sasa, yaani kinachokondesha wewe mwezi mmoja kitu gani?
Ndio hivyo, watu wanataka mabaya, watu wanataka nini?
Tuache hii nyingine inaitwa gugu vile vile. Hebu acheni. Waacheni kwanza waume zenu jamani, wafunge kwa amani. Kama ile wabaya utapata. Akijaliwa kupata hawezi kuacha kununulia. Hakuna mtu ambaye anapenda familia yake yani ipauke. Hivi sikukuu hii kwa mfano Idi, kuna mtu ambaye anapenda watoto wake akose nguo?
Hapana.
Hapana.
Kuna mtu ambaye anapenda labda mke wake akose nguo hata kuswalia?
Hapana.
Watu wote wanapenda. Na ukiona imefikia hivyo na maana hana.
Na mwanaume anapenda sana kuona familia yake na furaha.
Yani ile siku ya Idi anatamani kuona chakula kizuri, anatamani kuona watoto wake wamependeza,
Akiona atazama.
Kwanza hata mwanamume mwenyewe anajisikia raha akikuta familia imependeza.
anawaangalia mkewe. Anasikia amani, familia inacheka.
Yaani nataka mbele ya wanaume na yeye
Leo mnaenda wapi leo? Tunaenda sehemu fulani, chukueni
yaani anajisikia raha.
Tena kama ana watoto, yani kama ana pesa anawapa, nendeni, nataka kwenda kutembelea sehemu fulani, anawapa pesa.
hela.
Nendeni, watoto wanaenda wanatembea na familia, ikiwezekana anaenda nayo, anaangalia watoto wake wanaogelea, yani unajua kuna kitu kinafarijika.
Haya.
Sasa ukiona mpaka mtu kashindwa hivyo vitu hana.
Ana.
Kwa hiyo msiwakondeshe wenzenu jamani, wakaingia kwenye wizi bure, alafu mnaanza kusingizia Ramadhani.
Utasababisha kuharibu somo zao.
Wanaweza wakaingia kwenye wizi, wengine wanafanya kazi maofisini wakapiga huko maofisini huko.
Ndio wizi wenyewe huo.
Wengine wakatapeli,
Ndio wizi
Ndio.
wengine wakanyang'anya.
wenyewe huo bwana.
Ndio wizi wote huo.
Maana mtu utakuta sasa mtu anaiba kwa staili yoyote na ndio
Wanatumia tu style.
Wewe unafikiri kwa nini nani viungu vya mwishoni watu wengi wanakuwa wanaibiwa Kariakoo wapi?
tayari kashaiba. Ukiona utakuta mtu anaenda kununulia watoto nguo na yeye lazima ataibiwa kutokana na nini?
Mawazo kama haya. Anafikiria.
Watu wa sasa washavurugwa na sikukuu na wake zao nyumbani maneno. Mke anadai mpaka baba watu wasema ngoja leo niende. Najua saizi hapa Kariakoo kuna maandamano, watu kutafuta nguo. Watu wamebanana.
Kwa mapochi ya watu tu naweza nikayapata kirahisi.
Kwa hiyo watu mtu anaenda ana somo yake lakini anaenda kufungua pochi ya mtu ili mradi akulizishe wewe, unamharibia mwenzio somo yake jamani.
Tuongeeni taratibu. Mwanamke ongea tu taratibu na mumeo. Anacho atakupa, na kama akiwa hana basi, lakini nyinyi ndio mnawakondesha wenzenu na mnajikondesha wenyewe. Unajua unapopiga kelele muda wote pia unakonda.
Unajua binadamu ana udhaifu. Mimi udhaifu wangu huu mmoja. Mimi ukiniambia kitu kimoja mara nyingi unanipoteza. Yaani kila saa unaniambia kitu hicho hicho, kila saa hicho hicho, yaani nakuwa kama vile sasa kama ushikasha na pia sasa kani mimi sijaelewa. Yaani
Yaani inakuwa kama inakukera fulani hivi.
inanikera yani
Ni kweli.
Lakini sema mara moja, kwa sababu mtu mwenye akili timamu hawezi kuambua, ukishamwambia anaelewa.
Ukishamwambia tu anaelewa.
Huwezi weka unaimba tena.
Katoka zake kazini kaja kufuturu, akirudi pale abaya. Kaenda kule kwenda kula kamaliza kufuturu kajipumzisha kidogo abaya. Sijui kaenda zake ndani kalala sijui kidogo ndo abaya. Sijui yani unampa tabu.
Abaya hiyo abaya ya kitu gani? Mtu mpaka anaogopa kurudi. Unajua bwana, wanaume mpaka anaogopa kurudi nyumbani, akifika hata anauliza, unajua zile za 35,000 sasa hivi zimetoka za 45,000, yaani anazidi kuongezewa bei.
Yaani sometimes anarudi nyumbani kimitego.
Mtu ananyata, anataka akisha rudi mmelala. Yaani mtu anarudi
Ndio utakuta wanaume anarudi anasubiri ule azana, yaani kafika yupo jirani hapo anasubiri azana kibabu ndo anafikia kwenye nani?
Allahu Akbar. Anafika na futuru akimaliza kusha.
anaondoka zake.
Anafikia kwenye mkeka na futuru, akimaliza futuru tu katoka.
Na baada ya hapo anapita kwenye tarawih, anakuja kurudi usiku usiku sana.
Haumuoni tena.
Sasa pia sehemu anaangalia mpira.
Labda ili mradi tu
Yaani mlale tu mle ndani.
yaani umpunguzie mawazo, maana unamtia mawazo. Ndio unasababisha wanawake ndio tunazidi kuwakondesha wanaume.
Kuna mshikaji wangu anasemaje, wewe utajikimbiza kimbiza, unajikimbiza kimbiza, yeye ana time. Yaani ule muda wa kulala ndo umeingia mtu taa anakaa kitandani ka. Ndio swala letu vipi? Hiyo hali ya asubuhi.
Sasa hiyo sasa mtu atakosa kukonda. Usilale wewe mwenzio ana usingizi kachoka mizunguko ya mchana kutwa. Alafu akikonda Ramadhani, sio Ramadhani jamani, tuache kuwakondesha watoto wanawake zetu.
Tuache kuwakondesha wenzetu nyumbani. Sio vizuri jamani.
Jamani wanawake zangu tuache kuwakondesha watoto wanawake zetu. Maana sasa tunawakondesha sisi wanawake ndio tunagubu sana, ndio maana hata wanaume somo zao zinaharibika. Sisi wanawake ndio tunawaharibia.
Watu wanakonda.
Tunasababisha mpaka wanakonda wanaume.
Baba swaumu vipi? Swaumu ndugu yangu, swaumu kweli hiyo? Mtu swaumu tu anasingizia swaumu. Swaumu tu ndugu yangu, kumbe ana mambo yake, mambo mengi. Swaumu haikondeshi.
Nyumbani halali.
Nyumbani. Swaumu bwana haikondeshi bwana. Tena swaumu nzuri. Sumu taswihu. Fungeni pate afya. Kuna afya pale unapata pale. Sasa watu wengine wanajua tu kunenepa ndo afya.
Hii issue ya watu kuwakumbusha kumbusha wamezao viungo vya tatu, hii nguo hii kesho tutaendelea nayo. Mimi mwenyewe issue inanichanganyaga sana. Leo tunafunga kipindi chetu jamani cha mjadala. Tunafunga lile swala la kumwambia mtu kwamba anakonda kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Ramadhani.
Hili swala sisi tumelikanusha na alipo.
Hamna.
Hamna kitu kama hicho. Kesho tutaendelea na hawa mtu chungu cha pili tu. Kwanza Ramadhani wanaanza kufunga kesho, anaanza kuulizia nguo za sikukuu usiku. Wakati hata Ramadhani ya kwanza mtu hajaanza. Mchezo huu bwana sio mzuri. Kwa hiyo kesho tutaendelea na hiki kipindi cha wanawake wenzetu. Danasra, tumefunga kipindi chetu, una machache ya kuongea?
Mimi machache bado nawasisitiza tu jamani, tufunge. Hamna mtu anakonda kwa ajili ya swaumu. Kukonda gubu zetu. Tuache gubu ndio tunasababisha wanaume wanakonda.
Kambwana.
Ramadhani haikondeshi. Ramadhani haikondeshi, Ramadhani ni ibada, Ramadhani ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mwenyewe Mwenyezi Mungu anakuwa anatulinda na kutuwekea mkono wake. Tusiwape watu stress kipindi cha mwezi wa Ramadhani, wakikonda tusingizie mwezi. Hapana. Zile ni stress. Wanakonda kwa sababu ya stress.
Ni kweli jamani, tufunge, tusiogope tu, maana unapomwambia hivyo mtu naye anaogopa hata kufunga kwenye, unaona ni kumbe kwenye kufunga kuna kukonda tena. Hakuna kukonda kwenye kufunga wala nini, ni mawazo ambayo mtu anakuwa nayo binafsi ambayo yanakuhusu wewe na maisha yako, lakini sio Ramadhani. Tunafunga kipindi chetu cha mjadala. Naitwa Asnati Lusinde, nilikuwa na Nasra Matola, nilikuwa na Mbwana Matiku. Mwenyezi Mungu akijalia, mpaka kesho. Ramadhani karimu.